Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Karibuni sana. Nimepata taarifa hizi toka kalenda ilipoandaliwa kwamba tarehe 10 kutakuwa na mikutano ya wachungaji katika kila wilaya kwa ajili ya maandalizi ya kutingisha jiji la Dar es Salaam mwezi wa Oktoba katika wilaya zetu, mikutano 6 kwa wakati mmoja. Nilipata kuhudhuria mkutano wa kwanza mwaka jana wakati mtumishi Pret ambaye ni msimamizi wa maandalizi haya katika Afrika alipokuja Dar es Salaam, na mimi ni mmoja wa waliohudhuria mkutano wa kwanza. Nataka kusema kwamba Roho Mtakatifu akileta ufunuo, hata kama hutauelewa kwa wakati huo, ukitekelezwa kwa wakati wake utajua ni ufunuo. Hii concept ya mikutano 6 katika wilaya 6 jijini Dar es Salaam ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na nasema hivyo kwa sababu wakati ufunuo huo unashuka, hali ya nchi kiafya wakati ule ilikuwa ni shwari. Kwa hiyo tulikuwa tuna picha tu na mkutano, mikutano, mikutano ya Injili. Lakini tunapozungumza hivi sasa, kwa sababu pia hatuwezi kujua Oktoba mpaka sasa nini kitatokea, utakuta huu ufunuo wa mikutano 6 unakwenda na mazingira yaliyopo hivi sasa. Sijui kama mnanielewa ninachokizungumzia hapo, kwa sababu sitaki kwenda kwenye upande wa pili wa sarafu. Nataka niishie upande wa mmoja tu, kwamba kukutana katika miji ya wilaya zetu ni mkakati wa Roho Mtakatifu ikiwa unaambatana na kukutana na mahitaji ya kimazingira yanayotuzunguka na hasa upande wa afya. Na hili ni mpango wa Mungu na litatekelezeka vizuri sana. Lakini hiyo Oktoba tuna picha ya mkutano wa Injili, lakini Mungu ana mpango mwingine wa nyongeza, kwamba katika hiyo mikutano 6 Tanzania inakwenda kuombewa, sio tu maombezi kama yale tunayofanya ya madhehebu yetu ya kidini, lakini linakwenda kuinuliwa jina la Yesu katika jiji la Dar es Salaam kwenye wilaya 6, ili tishio ambalo linasumbua likutane na jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la Yesu Kristo. Na baada ya mkutano huo tutakuwa na ushuhuda, kwa sababu pia hata mamlaka zimesema pamoja na mikakati inayoendelea kuchukua tahadhari, lakini Mungu anahitajika. Na Mungu anahitajika kama ambavyo aliwahi kuhitajika, lakini mikutano 6 itamthibitisha mponyaji mkuu anayeponya roho na anayeponya miili, na shuhuda za uponyaji kwa mikutano 6 kwa Dar es Salaam itakuwa ni kishindo cha Roho Mtakatifu ambacho hakijapata kutokea. CfaN nawafahamu kwa kitu kikubwa sana. Mimi nilikuwa hosti wa kwanza wa mwinjilisti Reinhard Bonnke hapa Tanzania mwaka 93, na alinimenta mimi kwenye eneo moja. Ndio mhubiri wa kwanza ambaye katika mikutano ya hadhara Anaomba watu kujazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anashuka uwanjani. Mimi kwa mapokeo yangu ya dini yangu, swala hilo ni jambo la watu wa ndani. Nilipoona linafanyika hadharani, nikasema na mimi nitahubiri Roho Mtakatifu hadharani. Kwa hiyo Mwinjilisti Bonnke ni mwalimu wangu kwenye eneo hilo, nimejifunza kutoka kwake. Lakini pia ninawapongeza wachungaji kwa kukubali kushiriki katika maandalizi ya mikutano hii ya mwezi Oktoba. Amini usiamini, hakuna ujumbe mtaani wenye ladha hivi sasa. Hakuna ujumbe mtaani wenye ladha. Chenye ladha kinachosubiriwa ni jina la Yesu kuhubiriwa mwezi Oktoba. Hapa hatutafuti kuhamisha watu kutoka kwenye dhehebu moja kwenda jingine. Tunatafuta watu wahame katika ulimwengu wa giza waingie katika ufalme wa nuru wa Yesu Kristo. Na sisi ndio tutakao kuwa walezi na mashahidi, lakini lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba watu wetu wanahudhuria kwenye hiyo mikutano. Na mimi nimepewa tu heshima ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri, lakini ukweli ni kwamba mimi mwenyewe ninaomba kwa ajili ya mikutano hii, naomba kwa ajili yenu, naomba muombe kwa ajili yangu, ili pia pasiwepo na mizengo ya kuzimu ya kutufanya tusifikie yale malengo. Hakuna lisilowezekana kama tukimwamini Mungu kwa pamoja. Maana amesema yeye mwenyewe kwake hakuna lisilowezekana, lakini na tukiamini sisi pia hakuna lisilowezekana.